Kuteuliwa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza hii leo huko Dodoma na Unguja baada ya Rais Jakaya Kikwete kuchukua fomu kwa upande wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wana CCM wengine huko Zanzibar kuchukua fomu kuwania fursa ya kuongoza visiwa hivyo kupitia CCM.
Mwandishi wetu Marin Hassan Marin aliyeko Dodoma alikuwepo wakati Rais Kikwete akichukua fomu hizo, na tusikie taarifa yake.
Muda wa miadi, Rais Jakaya Kikwete akipokea fomu ya kuomba kuchaguliwa kwa mgombea urais wa Tanzania kupitia CCM, na kisha ikafuata ahadi.
Niko tayari kuendelea kuwa mtumishi wenu kama nilivyosema, pamoja tuzidi kusonga mbele. Ari zaidi, nguvu zaidi, kasi zaidi.
Ndani ya kasi zaidi, ari zaidi na nguvu zaidi ni mambo 10 ya kutekeleza ndani ya ilani ijayo.
Kwanza, kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na umoja, amani na usalama, na muungano wetu unadumu na kuendelea kusonga. Pili, kujenga msingi wa uchumi wa kisasa wa taifa. Tatu, kuongeza jitihada na mipango zaidi ya kuwawezesha kiuchumi wananchi, hasa wa hali ya chini. Nne, kwa kutumia fursa za kijiografia ambayo nchi yetu inazo, kwa kufanya kuwa lango kuu la biashara na usafirishaji kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tano, kuongeza jitihada za kuhakikisha taifa letu linanufaika zaidi na rasilimali za asili za nchi yetu, kuanzia madini, misitu, wanyamapori hadi vivutio mbalimbali vya utalii. Sita, kuweka mkazo sasa kwenye kuboresha elimu ya msingi na sekondari. Saba, kuongeza jitihada za kupanua na kuboresha huduma muhimu za kijamii, hasa za afya na maji, huduma za kiuchumi hasa umeme, miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano na huduma. Nane, kuimarisha utawala bora, utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu, kuimarisha demokrasia nchini. Tisa, kuipa dola vyombo na vyombo vyake husika uwezo mkubwa zaidi wa kupanga mipango ya uchumi na kusimamia uchumi wa nchi kwa ufanisi.
Kwa maneno yake mwenyewe, mwenyekiti wa CCM Taifa anafananisha uimara wa chama chake kama chuma cha pua, na pia anajivunia rekodi ya kukua kwa demokrasia nchini ilivuta wengi.
Nina hakika Watanzania wana imani kwamba aliyeahidi ameyatekeleza na kwamba hawana sababu kwa nini wasimpe tena miaka 5 ya kuongoza taifa letu akamilishe kazi iliyobaki.
Wabeba tafsiri halisi ya mahitaji ya kusaidia Watanzania kusonga mbele.
Muda wote wa tukio, mama wa taifa alikuwa akitupa jicho na baadhi ya watoto wa rais wakisindikiza. Mtu anayeaminika kuwa ndio mtaji mkubwa zaidi katika Chama cha Mapinduzi ndio amekwisha chukua fomu hapa Dodoma. Lakini zoezi la kuchukua fomu mara hii ikiwa pia kwa rais wa Zanzibar nalo limeendelea visiwani humo, kama anavyoripoti ripota wetu Sudi Mnette.
Nahodha ambaye ni waziri kiongozi amefungua dimba katika uchukuaji wa fomu katika ofisi hii kuu ya CCM Zanzibar. Baada waziri kiongozi huyu kuingia katika ofisi hizi ambapo sasa unaona anatoka, ameweza kupata maelekezo kutoka katibu wa uenezi na itikadi wa CCM hapa Zanzibar, Vuai Ali Vuai.
Hatimaye Halmashauri Kuu ya Taifa itapiga kura ya siri kuchagua jina moja tu katika yale majina yaliyopelekwa ambayo tumesema matatu, na huyo atakayeshinda kwa kura nyingi ndiye atakayekuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Baada ya kutoa maelezo hayo, Mheshimiwa, sasa niko tayari nipokee kadi yako ili tuende na hatua zinazofuata. Karibu.
Shughuli hii ilianza saa 3 asubuhi ambapo kila mgombea alizuru katika kaburi la mwasisi wa taifa hili Mzee Abedi Amani Karume lililopo pembezoni mwa ofisi hii ya CCM hapa Zanzibar, maarufu kama Kisiwandui. Shamsi Vuai Nahodha alitaja vipaumbele vitano: miundombinu, elimu pamoja na kero za miungano.
Na hapa ndipo ninaposema mimi nimepata bahati sana kuliko wenzangu wengine walioshika nafasi hii.
Nadhani hakuna waziri kiongozi katika historia ya Zanzibar aliyewahi kufanya kazi na mawaziri wakuu watatu. Mimi simjui. Nimefanya kazi na Sumaye, nimefanya kazi na Lowassa, nimefanya kazi na Pinda. Mimi bado nipo, wengine wanapita. Nimeshiriki kwenye vikao vingi sana vya muungano, kwa hiyo najua mambo yanayoleta kero, yapo mambo tumefanya vizuri, yako mambo tunaendelea kufanya vizuri. Nayo dhamira basi, mimi naamini Zanzibar tukitumia vizuri fursa zilizoko katika muungano tunaweza kufika mbali sana. Zanzibar tuko watu 1,200,000.
Saa 4 aliyechukua fomu Rais Amani Abeid Karume ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Italia,
Huyo ndio atakaokuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, niliona maelezo hayo niyasome. Maelezo yako binafsi ya wanachama, shughuli zako, jina, umri.
ambapo vipaumbele vyake ni pamoja na vita dhidi ya ufisadi.
Kila Mzanzibari anayo haki na fursa ya kuitumikia na kuichangia ili Zanzibar iendelee. Nitatoa fursa kwa wote. Nchi yetu ni maskini na wananchi wake walio wengi wamekabiliwa na umaskini uliokithiri. Malumbano, ugomvi na ufisadi wa aina yoyote hautasaidia kuiondosha umaskini wetu. Nitavumilia, lakini nitashirikiana na hao kuwaelimisha na kuwaelekeza.
Ongezeka hapa kwa kasi kubwa sana, lakini utalii ambao utaufaidisha nchi, bandari yetu, uwanja wetu wa ndege, position yetu tuliokuwa nayo ni nzuri sana. Labda nikutajie sifa chache. Zanzibar iko 6 degrees south of equator. 6 degrees out of the equator huwezi ukapata tornadoes na vimbunga. Kama hujapindukia 10 huwezi.
Kanali hapa na wengi sana tumecheza pamoja. Wala hakuna mtu akimuuza mwenziwe, wewe kabila gani, wewe nani? Lakini tunajuana kwamba huyu katoka Pemba, huyu katoka Rufiji, huyu katoka Yemen, huyu katoka Saudi Arabia. Tunakuwa tunajuana wenyewe. Lakini haikuwa hoja. Tumesoma shuleni pamoja hivyo hivyo. Mimi ningetoka Kidole Chekundu na kucheza Malindi hapa Funguni kwa kina Maalim Faisal Mbamba, kwa kina Hassan hapa. Ningecheza huku mimi. Natoka hapa nacheza Mwembe Tanga kwa kina Ghazi pale. Nacheza Zizi la Ng'ombe, nacheza Mbuyuni yule. Alafu nakocheza nyumbani Kidole Chekundu, nacheza Miembeni. Kote ilikuwa maarufu. Wala huo ni tatizo. Haikuwepo hii. Lakini sasa nadhani mimi nitafanya jitihada sana. Si kulipiga vita, lakini kuelimisha jamii kwamba si sote wamoja.
Unaashiria kwamba sasa unazileta pamoja sauti takriban za wanachama milioni 5 wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kote, wakipaza sauti moja wakisema sasa uchaguzi tayari. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.